Matendo yako Bwana ni makuu, matendo yako Bwana ni makuu, matendo yako Bwana Yesu ni makuu, matendo
Matendo yako Bwana ni makuu,
matendo,
matendo yako Bwana ni makuu,
matendo ya Mungu,
matendo yako Bwana ni makuu,
matendo
matendo yako Bwana ni makuu, matendo yako Bwana ni makuu,
yale umetenda, umetutendea, matendo
matendo yako Bwana ni makuu, matendo yako Bwana ni makuu, matendo yako Bwana ni makuu.
mwaka mzima, umetutendea,
Ndiyo maana ninakuabudu, ndiyo maana ninakuinua, ndiyo maana ninakusujudu,
ndiyo maana,
ndiyo maana ninakuabudu, ndiyo maana ninakuinua, ndiyo maana ninakusujudu.
Umeenea,
Umeenea, umeenea, umeenea, umeenea, umeenea, umeenea, umeenea,
umeenea,
umeenea,
umeenea. Amen. Umebarikiwa sana katika jina la Yesu. Mpendwa mtazamaji wangu, nachukua nafasi tena kumshukuru Mungu kwa ajili yako kwa mwaka mzima. Tunarudisha shukurani tele tele kwa mambo ambayo Mungu ameyatenda kwa ajili ya maisha yetu na pia kwa kuweza kuwa pamoja nasi kwa mwaka mzima. Umekuwa ukitazama na kutufuatilia, nasema asante. Mungu akubariki sana. Leo ikiwa ni siku ya mwisho ya mwaka wa 2024, tunamshukuru Mungu sana kwa mwaka mzima ametuweka katika jina la Yesu. Najua ya kwamba kulikuwa na matarajio mengi mabaya, lakini Mungu ametusaidia kushinda matarajio yote mabaya. Najua pia nawe ni mengi yalitarajiwa mabaya kinyume na wewe, wale ambao hawakupendi, wanaokuchukia, wasiokutaka, wasiokutakia mema, walikuwa na matarajio mengi mabaya ambayo itakupata, lakini Mungu amekusaidia na Mungu amekufikisha mpaka hapa. Tunamshukuru Mungu sana katika jina la Yesu Kristo. Unaweza pata nafasi ya kuketi katika jina la Yesu na kukaribisha tena tukaweze kuendelea pamoja mwaka ujao tena katika kipindi hiki cha kuelimishwa na neno la Mungu katika jina la Yesu. Natumai pia kwa mwaka mzima kuna mengi ambayo umejifunza kutoka katika kipindi hiki, kila siku kutazama kila mara, na natumai kuna kitu ambacho umejifunza ama umeelimika nayo katika jina la Yesu. Nikukaribishe usiku wa leo katika mkesha wa kuweza kuingia mwaka mpya, na kukaribisha sana mkazi wa Kericho hapa na vitongoji vyake, na kukaribisha. Na kwa wewe uliye mbali, unaweza ukatazama online kwa peji yangu ya Apostolic Mission, Na utabarikiwa katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Nataka tukaweze kuangalia tu maandiko manne alafu tukaweze kumaliza. Ni maandiko ya nguvu ambayo ni vyema kwa kila mmoja kuyajua. Ni maandiko ya nguvu sana. Andiko la kwanza ni andiko la Zaburi 23. Zaburi 23. Nataka tu tuangalie maandiko haya ambayo yamekuwa ya maana sana, ambayo ni maandiko ya maana, unapaswa kuyasoma pia tunapomalizia mwaka. Maandiko yanasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hii ni mojawapo ya zile no. Hii ni mojawapo ya zile andiko ambazo ni za nguvu sana, ambayo natumai ukikaa chini uangalie utaona ya kwamba Mungu amekuwa upande wako. Na kitu kimoja tukiangalia kwa mwaka mzima, tunaweza tukashukuru na tuseme ya kwamba Bwana amekuwa mchungaji. Natumai kila mmoja unayenisikiliza, Zaburi 23 unaweza ukaichukua na ukasema ya kwamba Bwana amekuwa mchungaji wa maisha yangu. Kwa hivyo hii ni andiko ambalo unaweza ukalitumia leo ukimshukuru Mungu katika jina la Yesu, kwa sababu amekuwa mchungaji wa maisha yako. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema anilindaye halali wala hasinzii. Mwaka mzima Mungu amekuchunga, amekulinda, amekuhifadhi, amekusaidia. Na Daudi anasema kwamba Bwana amekuwa mchungaji wangu. Tunajua kazi ya mchungaji ni nini? Kazi ya mchungaji ni kuchunga kondoo na kulisha kondoo. Mambo mawili, kuichunga na kuilisha. Kwa hivyo Daudi akisema Bwana amekuwa mchungaji wangu, kwa kifupi anasema ya kwamba Mungu amenichunga na Mungu amenilisha, kwa sababu ni kazi ya mchungaji kupeleka kondoo malishoni, yeye ndiye yazunguka naye. Mambo kadhaa tunaweza tukayaona hapa ambayo mchungaji anafanya. Kondoo huwa hawajui mahali wanaenda malishoni, wala kondoo hawajui mahali wanaenda, lakini inakuwaga mpango ya mchungaji. Yeye ndiye anapanga, leo nitapeleka hawa kondoo huko, nitawapeleka huko, nitawapeleka huko. Yeye ndiye anayewaongoza mahali ambapo amekusudia kuweza kuwalisha. Yeye ndiye anayewachunga wasiweze kuliwa na wanyama wa porini. Kwa hivyo kuna vitu kadhaa ambayo unaweza ukaona katika andiko hili, sitasoma yote, lakini kuna vitu kadhaa unaweza ukaona ya kwamba Bwana amekuongoza mahali yeye alitaka ama mahali alijua, na pia Bwana amekulinda usiangamizwe, usipatwe na mabaya, na tena Bwana amekupa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alimwambia Shetani, mwanadamu hataishi kwa mikate tu, ila ni kwa neno la Mungu. Kwa hivyo tunaona uchungaji wa Mungu katika maisha yetu, katika kutuchunga sisi wenyewe. Kuna zile njia ambazo ametuongoza, kuna maeneo, kuna sehemu ambazo ametuongoza, na ukisoma hiyo Zaburi yote utagundua ya kwamba kabisa Mungu amekusaidia na Mungu amekuwa pamoja na wewe. Tusome andiko lingine tena ambalo pia unaweza ukalitumia kwa kumshukuru Mungu kwa wewe unayesema sina jambo. Zaburi 124 pia ni andiko la nguvu. Daudi anasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi. Daudi ametambua kwamba Bwana ni mchungaji, na sasa ni kama sio Bwana ambaye amekuwa pamoja nasi. Natumai kila mmoja unayetazama unaweza ukasimama na ukasema ya kwamba ni Mungu ambaye amekuwa pamoja na mimi, ni Mungu ambaye amenisaidia.
Sote tunatumia anga moja, lakini mwaka mzima kuna wale hamjakuwa wagonjwa. Tunakula ugali na mboga kama wewe, lakini kuna wale wamekuwa wagonjwa, wewe haukuwa mgonjwa. Ni kwa sababu Bwana amekuwa upande wako. Sijui ukiangalia mwaka mzima unaweza ukasema nini? Sijui ukiangalia mwaka mzima wewe unaona nini? Daudi anasema kama si Bwana ambaye amekuwa upande wangu, ambaye amekuwa pamoja na mimi, natumai unaweza ukasimama na ukasema kumaliza mwaka wa 2024 ni kwa sababu Bwana amekuwa pamoja na mimi. Uko na sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu amekuwa pamoja na wewe. Anasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa, wanadamu walipotushambulia. Ni mashambulio ya aina ngapi ambayo umekutana nayo? Umeshambuliwa mashambulizi ya aina ngapi ambayo umeshambuliwa? Daudi anasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja na sisi, wanadamu walipotushambulia, sio mapepo, wanadamu. Najua tunashambuliwa na mapepo, tunashambuliwa pia na wanadamu. Na kwa mwaka mzima kuna wanadamu ambao waliinuka kinyume na wewe. Kwa mwaka mzima kuna wanadamu walikuwa na nia mbaya na wewe. Kwa mwaka mzima kuna attacks ambazo umezipata, si za shetani, ni za wanadamu. Na pia kuna attacks na mashambulio ambazo umepata ambazo zinatokana na shetani. Daudi anasema wanadamu walipotushambulia. Najua kuna wale mlishambuliwa kikazi, kuna wale mlishambuliwa kifamilia, mlishambuliwa kwa aina njia za mbalimbali, lakini ndio wewe huyu bado umesimama. Walikushambulia ufutwe kazi, haujafutwa kazi. Walikushambulia kazi ianguke, haijaanguka. Walikushambulia usiendelee, unaendelea. Walikushambulia ushinde, bado uko sawa. Daudi anasema kama si Mungu alikuwa na sisi, hao wanadamu wangetuweza. Kwa hivyo natumai ukiangalia mwaka mzima unaweza ukaona na ukasema Bwana amekuwa pamoja na mimi. Kuna vitu ambavyo vimekutendekea hata wewe ulishindwa vile ambavyo ulitokezea, ulishindwa vile ambavyo kulikuwa. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu. Hiyo tu ni pia ni andiko ambalo pia ni la nguvu ambalo Daudi pia ameandika katika jina la Yesu Kristo. Alafu anasema hapo chini, nafsi yangu imeokoka kama ndege, kama vile ndege katika mitego ya wawindaji. Ni mitego ya aina ngapi umewekewa mwaka mzima? Ulitegwa pale, ulitegwa hivi, ulitegwa hivi, lakini mitego haikukunasa. Mitego ya kunasa pesa zako, mitego ya kunasa afya yako, mitego ya kunasa kazi yako, mitego ya kunasa familia yako, mitego ya kunasa huduma yako, lakini Mungu alikuokoa kutokana na mitego yote uliyowekewa. Kuna wale najua pia mliwekewa sumu, lakini haukufa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale ulitumanishiwa watu wakupige, wakumalize, lakini bado uko hai. Daudi anasema nafsi yangu imeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa mitego yote ambayo ametuepusha nayo kwa mwaka mzima. Ni mingi sana ambao Bwana ametuepusha nayo. Jina la Bwana litukuzwe. Jambo lingine ni kutoka Exodus, Deuteronomy chapter 8 verse number 2 inasema, nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza katika miaka 40 katika jangwa. Jambo lingine ni kwamba pia ni vizuri pia kukumbuka. Mungu anamwambia mwanaye Israeli, anamwambia utakumbuka njia zote ambazo nilikupitisha kwa miaka 40, na wewe utakumbuka njia zote ambazo umepitishwa na Mungu mwaka huu mmoja katika maisha yako. Kwa hivyo neno lingine ambalo tunalipata hapa ni kwamba ni vizuri pia kukumbuka njia ambazo umepitia.
Ni vizuri kukumbuka matendo, ni vizuri kukumbuka vile ambavyo mwaka imekuwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo si vizuri kusahau, ni vizuri kukumbuka katika jina la Yesu. Siku ya jana tuliangalia kitabu cha Kutoka, Exodus chapter 15, chapter 14 verse number 31. Israeli akaona ile kazi kubwa aliyoifanya Bwana juu ya Wamisri. Israeli akaona. Jambo lingine ambalo pia nitakwambia ni kwamba unaona nini ukiangalia mwaka mzima ama mahali umefika, unaona nini? Maandiko nasema Israeli akaona kazi ambayo Mungu alifanya. Je, wewe umeona kazi ambayo Mungu amefanya kwa maisha yako? Wewe umeona kazi ambayo Mungu amefanya kwa maisha yako? Je, ukiangalia mwaka mzima wewe unaona nini? Kuna kitu unaona Mungu amefanya? Ni vizuri kuona matendo ya Mungu. Kuna watu wakiangalia waone chochote. Ni vizuri uone kazi kubwa ambayo Mungu amekufanyia katika jina la Yesu. Na kazi moja kubwa ni wewe kukua hai. Hiyo ni kazi kubwa ambayo Mungu amefanya mwaka huu. Kazi kubwa zaidi ya zote ni wewe kukua hai. Biblia inaendelea kusema ya kwamba ndipo hao watu wakamcha Bwana, wakamwamini Bwana na mtumishi wake katika jina la Yesu. Baada ya wao kuona kenye Mungu amewafanyia, waliona vile Mungu alipiga maadui zao. Bwana asifiwe, haleluya. Kumbuka walikuwa wanavuka ng'ambo hiyo nyingine, kama vile ambavyo tunaenda kuvuka leo, na adui akasema tunavuka na nyinyi, tunavuka na nyinyi. Na Farao pia akafanya bidii kuvuka na wao, lakini Mungu hakuruhusu maadui wa Israeli wavuke ng'ambo ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakuruhusu vitu ambavyo vilitatiza wana wa Israeli kwa miaka mingi zivuke ng'ambo ya pili pamoja na wao. Kumbuka Farao alikuwa amewatesa kwa miaka 430, alikuwa amewasumbua kwa miaka mingi, na kwa bahari ya Shamu ndipo mahali Mungu alisema leo ni mwisho, kuna vitu nataka niwatenganishe nayo, nataka niwatenganishe na Farao milele na milele. Na njia ya kuwatenganisha, Farao atabaki ng'ambo ingine, na akijaribu kuvuka ataangamia, lakini mtavuka peke yenu. Hivyo ndivyo na mimi ninakuombea katika jina la Yesu, ya kwamba vitu ambavyo vimekusumbua kabisa mwaka huu, Mungu asiviruhusu vione mwaka ujao katika jina la Yesu. Mungu aviangamize usiku wa leo. Natangaza ikianza saa 1 usiku, giza ikianza ongezeka, natangaza chochote kimekutatiza kwa mwaka huu, Mungu akiangamize katika jina la Yesu. Unapoingia mwaka mpya, kilichokutesa kiangamie katika jina la Yesu. Farao aliwatesa kwa miaka mingi, na Farao akasema nitavuka na nyinyi. Kila kibaya kinachosema kitavuka na wewe, natangaza kiangamie katika jina la Yesu. Natangaza kiangamie kwa bahari ya Shamu kwa jina la Yesu. Natangaza kuanzia sasa, chochote ambacho kimekusumbua, chochote ambacho kimekufuata kwa miaka mingi, kiangamizwe kuanzia leo, kiangamizwe kuanzia leo, kiangamizwe kuanzia leo. Ni magonjwa yamekuwa na wewe kwa kipindi kirefu, natangaza iangamizwe leo. Natangaza leo, iwe ni bahari ya Shamu, iwe ni wewe unavuka katika jina la Yesu. Pengine ni madeni, natangaza iangamizwe leo. Pengine ni laana, iangamizwe leo. Pengine ni ukosefu, iangamizwe leo. Pengine ni kudharauliwa, iangamizwe leo. Pengine ni kuonwa bure, iangamizwe leo. Pengine ni kung'ang'ana, iangamizwe kule. Mungu asiruhusu vitu vingine. Naomba leo katika jina la Yesu, Mungu asiruhusu uvuke na kilio. Kilio kiangamizwe kwa bahari ya Shamu. Kilio kiangamizwe kwa bahari ya Shamu. Ambaye amekuwa sumbufu ya maisha yako, ambaye amekuwa matatizo ya maisha yako, angamizwe leo kwa jina la Yesu. Angamizwe leo kwa jina la Yesu. Angamizwe leo kwa jina la Yesu. Farao aliangamiza wana wa Israeli sana, lakini Mungu akasema, akamwambia Musa, wacha uone vile ambavyo nitajitukuza, wacha uone vile ambavyo nitajitukuza. Na vile Mungu alijitukuza ni kwa kuangamiza jeshi la Farao, ni kwa kuangamiza jeshi la Farao. Natangaza siku ya leo, jeshi la magonjwa liangamizwe, liangamizwe, liangamizwe. Jeshi la madeni liangamizwe, liangamizwe. Jeshi la kuonewa liangamizwe, liangamizwe. Jeshi la kufinyilia maisha yako liangamizwe, liangamizwe. Kila jeshi ya giza ambayo imetumika kukuhangaisha na kukutatiza, naomba iangamizwe, naomba iangamizwe leo. Naomba iangamizwe leo, naomba iangamizwe leo. Umedharauliwa sana, wamekuita bure, wamesema huwezi kuwa chochote, wamesema hujiwezi, wamesema wewe ni bure. Naangamiza hiyo jeshi, iangamizwe siku ya leo, iangamizwe siku ya leo. Jeshi la machozi, kile ambacho kimekuwa kikusababisha kulia, kiangamizwe leo kwa bahari ya Shamu, iangamizwe leo. Kilichokupatia huzuni iangamizwe leo, iangamizwe leo. Kilichosumbua maisha yako, natangaza Bwana angamiza, angamiza Bwana, angamiza Bwana. Bwana ajitukuze kwa kuangamiza maadui zako. Bwana ajitukuze kwa kuangamiza adui ya biashara yako, hasara anaangamiza, angamiza Baba, angamiza Baba, angamize Bwana. Ikatolobarabu shalabasia riprozanda kaparuzi aria baraba shalabarabasika. Kilichokiumiza, kilichokuumiza, hauendi nacho, hauendi nacho, hauendi nacho, hauendi nacho, hauendi nacho. Hautaenda na magonjwa, hautaenda na kilio, hautaenda na masikitiko, hautaenda nayo, hautaenda nayo, hautaenda nayo. Mungu alikataa. Naomba Mungu akatae vitu vingine usiende nayo. Mungu akatae usiende na vitu vingine. Mungu akatae usiende na vitu vingine. Natangaza kila roho ya giza ambayo imejipanga kuvuka na wewe iangamizwe siku ya leo, iangamizwe siku ya leo, iangamizwe siku ya leo. Oh ya sakarabarabashanda sarabarabazikatalabarabasa, iangamizwe siku ya leo, iangamizwe siku ya leo, iangamizwe siku ya leo, iangamizwe, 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 iangamizwe. Kila urafiki usiokuwa wa faida kwa maisha yako iangamizwe. Kila mwanadamu amekuwa tatizo la maisha yako, Mungu amuondoe karibu na wewe. Natangaza kwa jina la Yesu, walivuka na utajiri, walivuka na utajiri. Natangaza uvuke na ushindi katika jina la Yesu. Amen. Baba nakutukuza. Amen. Maandiko yanasema ya kwamba wakamwamini Mungu na wakamwamini Musa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kumaanisha kwamba tunapaswa kujenga imani zetu kwa Mungu na kwa watumishi wa Mungu. Wakati mwingine tunaongea nje ya Biblia. Usiamini mwanadamu. Kuna vitu tunapaswa kutofautisha, tunavipata kwa Mungu Na kuna vitu tunavipata kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapata watu wanasema ni heri tu kupendwa na Yesu peke yake. Upendo ya wanadamu si mzuri. Ni vibaya kuongea hivyo, kwa sababu unapaswa uelewe upendo unaopata kwa Yesu sio upendo unaopata kwa wanadamu. Unahitaji upendo wa wanadamu na unahitaji upendo wa Yesu. Lazima tujifunze kuzitofautisha. Bwana asifiwe sana. Lazima tujifunze kufanya nini? Kutofautisha. Nakwambia hii Kericho huwezi ishi bila kupendwa na wanadamu. Hauwezi ishi Kericho bila kupendwa. Tukikuchukia itakusumbua. Sasa huwezi tuambia acha tu nipendwe, afadhali kupendwa na Yesu peke yake. Lazima tuelewe upendo ambao Yesu anatupenda. It's agape love. It's not the same as the love ninapata kutoka kwa wengine. Nahitaji upendo wa Yesu na nahitaji upendo wa wanadamu. So mara nyingi kuna vitu vingi huwa tunavikataa, tunavikana kwa watu, tunasema tu tuvipate kwa Mungu peke yake. Huwa tunadanganya, huwa si sawa. Hawezi simama useme hata watu wote wakiniacha, wanitoroke, wanikatae, bora nibaki na Yesu. It can't work for you. It can't work for you. Hawezi ishi wewe na Mungu peke yake, wewe na Yesu peke yake hawezi toboa, kwa sababu Yesu hakuli ugali. Amen. Lakini lazima ukuwe na nani? Lazima tuwe na wanadamu. Lazima tuwe na wanadamu. Wacha nikwambia, wanadamu ndio wanafanya maisha inakuwa mzuri. Utauzia nani hiyo vitu yako? So unahitaji mwanadamu muuzie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So hatuwezi sema hatuwezi amini wanadamu. Tunapaswa tuelewe kiwango na sababu ya kumwamini mwanadamu na kumwamini Mungu. Maana pia huwezi ishi pasipo kuamini wanadamu, because unahitaji, you need to believe also in people. Lazima uamini kwa marafiki zako, mume wako, mke wako ni mwanadamu. Tunahitaji, kuna maeneo lazima tuwaamini. Sasa maandiko yanasema watu wakamwamini Mungu na wakamwamini nani? Mtumishi wake ambaye ni Musa. Na ni vizuri kwa wewe kumwamini Mungu na kwa kumwamini pia mchungaji wako. Ni vibaya sana kukaa chini ya mchungaji na umwamini. Unahitaji kumwamini. Wacha kusema mimi naamini Mungu peke yake. Hakuna kitu kama hiyo. Kama unaamini Mungu peke yake, toka hii dunia na ukae pahali Mungu wako peke yake. Hapa tuko na wanadamu. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema watu wakamwamini Mungu na wakamwamini Musa. Kwa sababu gani? Maana haya mambo mengi unaona Mungu aliyafanya, alikuwa anatumia mwanadamu. Kwa hivyo ni vizuri tukuwe na mawazo ya kwamba Mungu anatumia wanadamu kutufikia. Kuna nyakati Mungu anafanya vitu moja kwa moja, lakini nitakuhakikishia asilimia kubwa ya maisha yako Mungu amekufikia kupitia mwanadamu. Asilimia kubwa ya maisha yako Mungu amekufikia kupitia mwanadamu. Ukiniambia mwaka huu kabisa, Pastor, Mungu amenibariki kipesa, unaniambia nini? Hiyo pesa ulipata aje? Mungu alikupatia? Si ni customers alifanya nini? Alileta. Bwana asifiwe. Eneo yote ulifanya vizuri na ikakuwa vizuri, ukitafuta utapata ni watu. Mungu alitumia watu kukufikia. So hakuna vile tunaweza ishi bila hawa watu. Bwana asifiwe. Na katika nyumba ya Mungu, watumishi wa Mungu wametumika kwa njia mbalimbali kukufikia. Kuna kitu wamekufunza ulikuwa ujui, ukajua. Ulikuwa ujui kuomba, umejua kuomba. Ulikuwa ujui kitu fulani, alikufundisha ikakusaidia kwa maisha yako. Mungu alimtumia kukufikia. Kwa sababu gani inakuwa rahisi Mungu kutumia mwanadamu kukufikia? Maana Mungu hawezi shuka na utukufu wake. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba Yesu aliacha utukufu wake ndiye akakuja. Maana jinsi alivyo hawezi kututokezea na tukakaa naye, haiwezekani. Miili yetu haiwezi stahimili utukufu wa Mungu kututokezea. Sasa ndio maana Yesu alipokuja ilibidi avae mwili ya nani? Ya mwanadamu, iwe ila rahisi kunifikia mimi. Bwana Yesu asifiwe. So nataka ujue ya kwamba Mwaka huu Mungu ametumia watu kukufikia. Yes. Na hauwezi simama useme naamini Mungu peke yake, itakuwa wewe ni mpumbavu. Hakuna vile unaweza, haiwezekani. Hauwezi ishi pasipo kuamini watu. Lazima uamini watu. It's automatic. Hata kama ni kusema wewe unasema na mdomo, but at the end of the day you will find your step. Lazima uamini watu. It's a must. Na ni vizuri kumshukuru Mungu kwa wale watu ambao amewatumia kukuwa baraka kwako. Ni vizuri kushukuru Mungu. Na kwa sababu ya hiyo, Exodus chapter 15 verses 1, Israeli ikamwimbia Mungu wimbo. Bwana asifiwe. Jambo lingine ambalo pia tunajifunza ni kwamba ni vizuri pia na wewe mwimbie Bwana wimbo wa shukrani, wimbo wa kumtukuza, wimbo kwa sababu ya yale ambayo amekutendea. Na kilichosababisha Israeli wakamwimbia Bwana wimbo ni kwa sababu waliona matendo ya Mungu. Ukikaa chini vizuri uangalie vile mwaka imekuwa, haki utaweza ukaimba wimbo, utaimba wimbo. Lakini kwa sababu hatuchukui muda wa kuweza kuchunguza mwaka vile imekuwa, ndio maana hata hatukui na wimbo. Lakini ukiangalia vizuri utaona mkono wa Mungu, utaona Mungu kabisa amekusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hizi barabara zenye watu wanapata ajali, unajua hizo barabara tu ndio tunapita. Unajua hivyo? Paka unaona ajali unajiuliza, na hiyo ajali huwa inatokezea na hapo umepita miaka yote. Ni ukweli ama ni uongo? Hapo hapo tu we umepita hapo, we unapitanga hapo, umepita pita hapo, baadaye unasikia kumekuwa na ajali, we unapita hapo. Hizi barabara tu zenye zinatokezea watu mabaya, wapendwa, ni hizo tu tunapita, hakuna zingine, hakuna barabara za hawa na hawa, ni hizo tu tunapita. Bwana Yesu asifiwe. Huko mahali kote kumeandikwa hatari, danger, black spots zote tunapitaga, hata we umepita. Lakini mwingine alipita hakutoboa, we ulipita ukapita. Bwana asifiwe. Hizi magari trailer unasikia zimekata brake, imeenda ikagonga hizo magari, tunapitanaga nazo barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Tunapitanaga nazo. Ukiangalia unaona si ati wewe ni mzuri, si ati wewe ni nini, unaona tu Mungu, acha tu Mungu abaki kukua Mungu. Hii hospitali tunaendaga tu kukuombea watu wapone, na hata tunapeleka watu, hao watu tu ni kama sisi. Lakini kuna mtu hapa haujalala hiyo kitanda. Bwana asifiwe. Haujalala, lakini kuna mtu ulipeleka. Pengine ulipeleka mtu mnaishi na yeye nyumba moja, lakini alilala na wewe hukulala. Jaribu kuangalia uone matokeo ya nani, utaona Mungu kabisa. Kuna vitu Mungu amefanya kwa maisha yako. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu ya hiyo waliona kitu ya maana. Namalizia nikisema, tafadhali fungua akili yako, angalia vile Mungu amefanya. Angalia vile Mungu amekufanyia hii mwaka. Utaona wimbo utatokezea ndani yako. Utaanza kuimba nyimbo za kumshukuru Mungu. Na ndio maana Israeli ikamwimbia Bwana wimbo katika jina la Yesu. Sijui wewe ni wimbo wa aina gani unaweza ukaimba. Sijui ni wimbo wa Mungu kukuepusha na nini. Sijui Mungu amekusaidia vipi. Sijui kumekuwaje kwako. Sijui unaweza ukaimba wimbo wa aina gani. Lakini ni vizuri kumwimbia Bwana wimbo. Bwana asifiwe. Na unajua hakuna mtu wa aimbi. Wakati mtu ametafuta kazi, akatafuta kazi, akakosa miaka mingi, mwaka huu alipopata kazi, unajua kuimba inakuwaga automatic. Unajua mama akizaa kuimba inakuwa automatic. Any success in your life, kuimba inakujaga tu automatic. Yenyewe tu. Yenyewe tu inatokezea. Kila victory iko na uimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Angalia the many victories ambazo Mungu amekupatia. Amen. Sijui kama umekaa chini ukaangalia the kind of evil expectation watu walikuwa nayo kwako. Kaa chini uangalie, kuna watu wengi walikuwa na matarajio mabaya sana juu yako. Wengi, wengi walitarajia kabisa utafutwa kazi. Wengi walingojea mabaya juu yako.
Na wengi kuna vile walikufanyia wakatarajia kabisa kuna vile itakuendea vibaya, lakini ndio huyu Mungu amekusaidia. Angalieni vitu kama hizo, maana mtu yote anayekuchukia hakupendi, hakutaki, anakuonea wivu, akili yake imejaa mabaya juu yako. Yaani kuna mtu hii mwaka tu alikuwa tu ana monitor maisha yako, asikie ripoti vibaya kukuhusu, asikie ripoti mbaya kukuhusu. Kuna watu ulikosana na wao wakasema vile umekosana mimi, kila siku tu analalaga tu akingojea kitu kibaya kikupate, kibaya kikupate, kibaya kikupate. Mabaya hayakukupata, Mungu alikusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizi zote kuna sababu za kumwambia Mungu asante tena sana. So Mungu akubariki sana tunapomaliza mwaka, na Mungu akutende mema. Nakukaribisha leo jioni, tutakuwa na mkesha hapa wa kusifu na kumchezea Mungu. Karibu tukaweze kuchukua na kuingia, kuingia na kuchukua. Sisi hatukuji kungojea mwaka, sisi hatukuji kupokea mwaka. Vitu ngapi? Hatukuji kungojea na hatukuji kupokea. Unapaswa uelewe kwa karne tuliyoko kwa sasa, hatuyuko katika maisha ya kungojea, ni maisha ya kuendea. Umenisikiliza? Hata 2025 hapana ngojea vitu, endea. Tunaona hata watu wa bank siku hizi, unaona wanakaa kwa bank, hata wanaendea nani? Customers. Hiyo ni miujiza, watu wa banka wakae hata wakungojea watu huko. Siku hizi wanakuja hata loan. Mimi napaka gari hapo, nikienda nitapata kakadi ka watu wanapeana loan na logbook. Siku hizi watu wangojee uende uombe loan. Siku hizi watu wanakufuata, kwa sababu karne tuliyoko si ya kungojea vitu itendeke, ni ya kuenda kufanya vitu itendeke. Wale ambao wanangojea vitu itendeke, let me tell you, wanabaki nyuma na hakuna kitu inatendeka. Na 2025 usingojee anything itendeke, enda itendeke. Usingojee kitu uletewe, enda chukua. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi hata chakula unaletewa kwa kazi. Siku hizi hawakai kwa hoteli wanakungojea. Siku hizi kuna hawking mpaka ya chakula. Wanakuja kukuambia tunakuletea chakula na bei nzuri, tutakuletea, utachukua. Siku hizi kila kitu unafanya nini? Unaletewa. Bwana asifiwe. Siku hizi hata boda inakuja inakuchukua wapi? Kwa mlango. So hakuna cha kungojea. So sisi hatukuji kungojea mwaka hapa na hatukuji kupokea mwaka, tunakuja kuchukua na tunakuja kuingia. Hatungojei chochote, tunaendea. Na nakuombea 2025 kuanzia kesho, kuwa na spirit, kuwa na roho ya kuendea vitu. Endea kenye umeona, endea utajiri, endea hiyo gari, endea hiyo nyumba, endea hiyo kazi, endea, endea, usingojee. Ya mwisho nikwambie, we have people who are blaming others as we wind up the year because of their expectation. I'll teach you this unapoingia 2025. Toa expectations zako kwa watu, toa kabisa. Kama kuna kitu inaua watu, kama kuna kitu inaumiza watu mioyo, kama kuna kitu inafanyia watu mabaya, ni kutarajia kutoka kwa watu. You know, that's your mind, that's you. Then you expect me to do for you 1, 2, 3, and it's your mind. Then siifanyi, unaumia bure. Nime expect uncle yangu atanisaidia. Nime expect vile rafiki yangu nimemsaidia apate kazi atanisaidia. Expectations kwa watu toeni. Toeni. Mojawapo vitu ambayo inaangamiza watu ni kukuwa na expectations kutoka kwa watu. Kuwa na expectations kutoka kwako. Expect kufanya hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini wacha kuweka matarajio kwa watu. Watu watakufailisha. Bwana asifiwe. Na expectation unajua ni wewe unajiwekea. Hamjakaa chini mkaongea na yeye. Lakini unaona ni wewe unajifiksia tu mwenyewe. Umenielewa? Hiyo ni mojawapo, ni kitu ambacho Mungu ameniongelesha usiku wa leo, ya kwamba watu wengi wanaumia kwa sababu ya matarajio ambayo walijiwekea kwa maisha ya watu. Hapana, fanya hivyo. Hii mwaka usitarajie kutoka kwa watu. Bwana asifiwe.
Jiwekee expectations, kuwa nazo. Kuwa na some expectation kutoka kwako. What are you expecting from you? Bwana asifiwe. Si Mungu akubariki sana na Mungu akutende mema na kutakia kuwa na mwaka mzuri, mwaka wa ushindi. Mwaka huu ambao tunaingia, ninakuombea, rekebisha makosa zako za 2024. Vitu zote zenye hukufanya vizuri mwaka huu, tumia mwaka ujao kuzifanya vizuri. Don't repeat the mistake. Don't repeat the same mistake. That's my prayer. And God told me, you can have a great year if you can correct your mistakes. It's not about the prayers we are praying for you. Let me tell you, there are things zinahitaji principles. Zina work na principles. Hazi work na laziness ya kukimbia kwa prayers. I know people are expecting a lot. Prophecies. Prophecies nyingi. Mwaka ujao ni mwega. Mwaka ujao kule vizuri. No, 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 no. There are things you need to correct in your life. And you will have a great year. And I told you, if 2024 ulitumia pesa vibaya, you need to correct that. Financially, you will never grow. Hata ni prophesy mara ngapi, mwaka ujao utakuwa na pesa kubwa. It will never work. Maana pesa haikui tu. Lazima kuwe na discipline ya pesa. Angalia mwaka huu kama ulikuwa na discipline mzuri ya pesa. Kama unajipata discipline yako ya pesa ilikuwa mbaya, please rekebisha. Rekebisha. Angalia vile ume waste time huu mwaka. Angalia vile ulienda kwa nani, ukakaa tu ku waste time badala ya kufanya kazi. Angalia vile uli waste time. Angalia upande ya time nyingi yenye ulitumia kufanya nothing. Mwaka ujao rekebisha hiyo time, tumia kufanya kitu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So mimi nataka uangalie maisha yako 2024. Angalia vitu zenye unafaa kurekebisha, rekebisha. Angalia watu ambao ulitembea na wao. Ulikuwa na marafiki ambao hakuna kitu ya maana wamefanya kwa maisha yako. Rekebisha marafiki. Kuna mtu tu breakthrough yako, kuendelea kwako kuko kwa kubadilisha marafiki. Uko na marafiki wabaya. Pale unahitaji tukuombee wachana marafiki wabaya. Hiyo hitaji maombi. Ni wewe tu useme yenyewe, hii mwaka nimekuwa na marafiki wabaya. So mwaka ujao marafiki wabaya ninaondoa. Wacha nitafute marafiki wa maana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Naomba kabisa. Naomba kabisa. Kabisa, kwa sababu mimi sina prophecy napatia mtu yoyote. Mimi hakuna kitu nitakuambia. Kitu ya maana nakuambia, rekebisha the mistakes za 2024. Then 2025 you will have a great year in your life. I'm telling you the truth. Angalia vile ulikuwako kwa kazi yako. Time ya kwenda kwa kazi za ngapi? Unajua the problem we have we Africans ni kwamba ukikuwa tu boss kidogo, then you do the way unataka. Angalia, haukujali masaa yako ya kazi. Ulikuwa unafaa kwenda kazi saa ngapi? Kwa sababu ni yako, ulisema utafungua saa yote. Yaani unaweza toka kwa nyumba yako ukipatana na watu barabarani, yaani utasimama kwa barabara muongee, na ni kazi ulikuwa unaenda. Utaongea hata 1 hour. Masaa ya kufungua kazi umeharibu. Enda angalia hiyo masaa yako ya kazi. Unafaa kuenda kwa kazi saa ngapi? Unafaa kufika. Enda rekebisha hiyo. Enda angalia kama ulitulia kwa kazi yako. The problem tuko na watu wengi haukutulia kwa kazi. Unaenda unafungua kazi, unakaa kidogo, unafanya nini? Unazunguka zunguka kwa kazi za watu. Go and stick to your kazi bwana. Tukiangalia these are mistakes ambazo zimekurudisha nyuma. Ingine ni kupeana peana pesa. Kufanya nini? Kupeana peana pesa. Nani alikuambia utaprove wokovu wako kwa kupeana peana pesa? Nani alikuambia tumeokoka tupeane peane pesa? Ni wapi imeandikwa hivi? Na kuna mtu uliprove wokovu yako umeokoka kwa kupeana peana? Wasiseme mimi ni mchoyo. Biblia imesema amebarikiwa anayepeana. Huyu alikuja akakuomba pesa, ukampea pesa ya kazi. Umepea ule 5,000, umepea ule 10,000, umepea ule elfu ngapi? Biashara yako imeanza kuwa na kwashako kwa sababu ya pesa zenye umepeana.
Na ulipeana akakwambia nitakupea Monday, mpaka leo amewahi kupea hiyo Monday? Nani anaumia? Ni wewe ama ni biashara yako? Na biashara ni mahali unategemea. Let me tell you, go and protect mahali unategemea. Any source ambaye inakusaidia, go and protect. Kwa sababu wengine wenyu ni wewe, you have killed your business kwa kupeana pesa ya kazi. Mimi nilikuambia usiwahi peana pesa ya kazi. Na usiwahi ambia ukiwa na pesa ya kazi usiambie mtu uko na pesa akikuomba pesa. Maana hata wewe unaitaka aje? Ni pesa yako ama ni ya kazi? Na mbona unapeana na ni ya kazi? Na unaita ni ya kazi? So wengine tutaangalia hii mwaka imekukalia mbaya kabisa, maana ulipeana pesa ovyo ovyo. Thursday unaenda kununua mzigo na akakuomba pesa on Tuesday. Ukamwambia unajua Thursday naenda kununua mzigo, akakwambia Wednesday nitakupea. Alikupatia? Alikurudisha nyuma kiwango gani? Enda mucorrect makosa zenye mlifanya hii mwaka. Go and correct your mistakes zenye ulifanya. Ukijipata ulikuwa na tabia kupeana peana pesa ya kazi, enda useme 2025 sipeani. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Number 2, kukopa kopa. Kukopa si vibaya, lakini ulikopa zaidi ya stamina ya biashara yako. Hiyo ndio imekusumbua. Maana ulichukua, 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 ulichukua na biashara yako hata itoe hiyo. Umechukua mkopo zaidi ya biashara yako. That's your problem. That's not a demonic problem. Hiyo si shida ya mashetani. Unatuambia ni mashetani imenisumbua, hii mwaka imenipea kazi ngumu. Si shetani alikupea kazi ngumu, ni wewe tu ulijipea kazi ngumu. Enda ucontrol vile unakopa pesa kwa watu. Unajua siku hizi masimu kila saa inakuambia tu you qualify for 15,000. You qualify for 10,000. Who told you because I qualify for 10,000, then I take 10,000? You don't take a loan because you qualify for that loan. Kwa nini tunachukua mikopo? Because we qualify for loan. Ndio maana uko na mikopo mingi kwa sababu uliona you qualify for those loans. Instead ya kuangalia, do I need this loan? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kifupi nimekupea vitu chache, nasema hivi, enda angalia matatizo zako zenye umefanya hii mwaka, enda angalia kasoro zako zote, enda angalia shida zako zote. 2025 zirekebishe, utaenda mbali. Simama juu kwa miguu yako. Tumeelewana na wewe hapo? Na Mungu atakubariki. Siku tukutane pamoja na wewe jioni katika jina la Yesu. Amen.